Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala alhadi lil khairat wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu, mtume wa Allah subhanahu wa taala, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ambaye katuwezesha kuweza kukutana tena katika kipindi chetu hiki cha Tafsirul Ushr al-Akhir, kipindi ambacho kinachokuja kuelezea tafsiri ya Qur'ani, lakini pia ahkam mbalimbali ambazo zinazomhusu Muislamu. Tulisimamia katika kuelezea nguzo za swala na leo inshallah tunaelezea kuhusiana na wajibatu as-swala. Wajibatu swala ni mambo ambayo ni ya wajibu katika swala ambayo Muislamu akiyafanya akiacha haya mambo ya wajibu kwa makusudi, swala yake inaharibika, na akisahau haya mambo ya wajibu atasujudu sijida ya kusahau, hataleta kama vile alivyoleta nguzo. Tumesema nguzo ukisahau unaleta rakaa nzima ambayo ndani yake kuna hiyo nguzo. Ama wajibu ukiusahau unasujudu sijida tusahau. Ama ukiacha jambo la wajibu ukiliacha kwa makusudi, basi swala yako inaharibika. Ni mambo gani ambayo ni ya wajibu katika swala? Ni mambo ambayo takriban kama manane. Jambo la kwanza, kullu takbirati ada takbiratul ihram, takbira zote ambazo Muislamu anazozipiga katika swala, Allahu akbar, Allahu akbar, ambazo sio takbiratul ihram. Ina maana ukiitoa takbiratul ihram, takbira zingine zote hizi ni wajibu katika wajibati. Jambo la pili, ndugu zangu katika imani, kaulu ni mtu anayeswali kusema samia Allahu liman hamida lilimam wal munfarid, kwa imamu na mtu ambaye anayeswali peke yake analisema hilo neno. Ama kwa mtu ambaye anayeswali nyuma ya imamu hasemi yeye samia Allahu liman hamida, bali anaposikia imamu amesema samia Allahu liman hamida, yeye anasema rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ard wa mil al-ard wa mil ma shi'ta. Na kwa mtu ambaye anayeswali, kwa mtu ambaye anayeswalisha imamu au mtu anayeswali peke yake ndiye anayesema samia Allahu liman hamida, na hii ni wajibu katika wajibatu swala. Jambo lingine la tatu, kaulu ni mtu kusema rabbana walakal hamdu fi raf'i min arruku'i, wakati wa kunyanyuka kutoka katika kurukuu. Hii nayo ni wajibu katika wajibati. Mtu anapoiacha kwa kusahau, basi atasujudu sijida tusahwi, na akiiacha kwa makusudi swala yake inakuwa imeharibika. Wajibu ya nne, kaulu ni kusema subhana rabbiyal azim wa fi ruku'i asema fi ruku'i maratan wahida, ni kusema katika ruku'i mara moja, lakini pia unaweza ukazidisha mpaka mara tatu. Na wajibu ya tano ni kauli ni kusema subhana rabbiyal a'la fi sujudi mara wahida, katika sijida mara moja, kusema subhana rabbiyal a'la katika sijida mara moja. Pia jambo lingine katika wajibu la sita, kaulu ni mtu kusema katika swala rabbi ighfirli baina sijidataini, kikao ambacho kilichoko baina ya sijida mbili, mtu kusema maneno haya rabbi ighfirli. Kwa hiyo unapoacha maneno haya kuyasema kwa makusudi, swala yako inaharibika, na unaposema na unaposahau utasujudu sijida tu asahwi. Pia jambo lingine ni atashahudu alawwal, ni tahiyatu ya kwanza ambayo ni ile ambayo inakuwa baada ya rakaa mbili za mwanzo. Ile pia nayo ni katika wajibati, waljulusu lahu, na kukaa. Wa hadhihi alwajibatu, na hizi wajibati, intarakaha amdan, ukiziacha kwa makusudi, batalat salat, swala inaharibika. Wa intarakaha sahwan, na mtu akiziacha kwa kusahau, asema sajada lisahwin, atasujudu kwa ajili ya kusahau. Hizi ndugu zangu katika imani ndizo wajibati. Pia katika swala kuna kitu kinachoitwa sunanu swala. Sunanu swala zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna sunanu alqauliya na sunanu alfi'liya. Kuna suna za kauli za maneno, na kuna suna za swala ambazo zinazokuwa ni za vitendo. Na hizi suna ndugu zangu katika imani, wala tabtulu salatu bitarki shay'in minha walau amdan, haibatiliki swala kuacha chochote katika hizi sunna, hata kama itakuwa ni kwa makusudi. Akiacha kwa makusudi pia bado zitakuwa ziko vizuri tu. Na miongoni mwa suna alqauliya ni kusema qaulu dua al-istifta, ni kusoma zile dua za istifta, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifa muslima wa ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya, mpaka mwisho. Au subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, mpaka mwisho, allahumma ba'idni baini wa baina khataayaya. Zote hizi ni katika adhkar al-istiftahia ambazo zinazofunguza za ufunguzi wa swala. Ukizifanya unapata thawabu, na ukiziacha swala yako ni sahihi.
Wataawudhu, na kusema a'udhu billahi kwa siri, walbasmala, na kusema bismillahi baada al-Fatiha, baada ya wa qawlu amin, wataawudhu walbasmala wa qawlu amin, na kusema a'udhu billahi na bismillahi na kusema neno amin katika swala pia nayo ni katika sunan. Waljahru biha fil jahriya, na kuidhihirisha ile neno amin katika swala ya wazi ni katika sunan, sio mambo ambayo ni ya wajibu kwamba ukiacha swala yako inakuwa imeharibika. Wa qira'atu ma tayassara min alquran, Muislamu kusoma yale ambayo ni mepesi ndani ya Qur'ani baada ya suratul Fatiha, hasa katika swala za kudhihirisha kama vile swala ya magharibi, swalatul isha, swalatul fajr. Zote hizi ukisoma sura baada yake ni sunna, na sio kwamba ukiacha kusoma hiyo sura kwamba swala yako inaharibika, lakini ukisoma hiyo sura unapata thawabu nyingi. Kisha anasema waljahru bilqira'ati lilimami, na kudhihirisha kisomo kwa imamu. Walmamumu manhiyu anhu wayajri asema wayukhayaru almunfarid, na muislamu imamu kudhihirisha sauti na maamuma kutoku kusoma kwa sauti katika sura ambazo katika swala ambazo ni jaharia, pia ni katika sunan. Wa qawlu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, katika ile adhkari ya rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, hiyo nayo pia ni katika sunan. Kisha ndugu zangu katika imani, wa mazada ala marra, na ile pia iliyozidi katika zaidi ya mara moja katika zile tasbihat, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, zote hizo pia ni katika sunan. Kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa suna za af'al ziko nyingi, lakini miongoni mwa suna za af'al rafu lyadaini maa takbiratain maa takbirat lihram, ni kunyanyua, kupandisha mikono yako miwili, kuinyanyua usawa wa mabega au usawa wa masikio katika takbiratul ihrami, au katika takbira ya kutoka katika rukuu, au katika takbira ya kutoka katika jilsa ya baina sijidataini. Zile sehemu ambazo unatakiwa kunyanyua mikono, kunyanyua ile mikono ni sunna na sio kwamba ni wajibu kwamba ukizifanya unapata madhambi. Pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sunna wad'u al-yadi al-yumna ala al-yusra ala sadr, ni kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto juu ya kifua. Kufanya kitendo hicho ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mtu anapokuwa amesimama. Wa nadhratu limaudhi'i sujud, anayeswali kuangalia ile sehemu anayosujudia pia nayo ni katika sunna za swala. Wa mujafatu al-addaini, na mikono miwili hii wakati wa kusujudu kuifanya hivi, wakati unasujudu unaiweka hivi, au wakati wa kurukuu unaiweka hivi. Hii mikono miwili kufanya hivi ni moja katika sunna za vitendo. Walbadu fi sujudihi bi ba'd rukbatayhi, na kuanza kuteremsha mikono au kuanza magoti kabla ya mikono pia nayo pia ni katika sunan. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani ziko nyingi, lakini haya ndio machache ambayo tumependa kuyazungumza miongoni mwa kutolea mifano katika hizo sunan. Ala kulli hal, unaweza kuzijua kwa shortcut ambayo tunasema katika toa nguzo za swala, toa wajibatu swala, zinazobaki zinakuwa ni sunani as-salati ambazo Muislamu anapozifanya anapata thawabu na anapoziacha hapati dhambi katika hizo, kwa sababu amri zilizokuja katika utekelezaji hazikuja kwa sigha ya amri au makemeo au kutaja adhabu kwa yule mwenye kuziacha. Na hicho ndio kipimo cha kuijua sunna ya wajib na sunna ambayo ni mustahab na sunna ambayo ni haram na sunna ambayo ni makruh na sunna ambayo ni mubah. Pia katika jambo lingine ambalo ni muhimu kulizungumza ni sujudu sahwi, ni kusujudu kwa ajili ya kusahau. Yusannu idha ata biqauli mashru'in fi ghairi mahalihi, ni sunna kusujudu sijda ya kusahau pindi mtu anapoleta jambo katika sehemu ambayo sio nafasi yake. Kwa mfano, mtu ambaye kasahau kuleta nguzo, kwa hiyo akakumbuka, kwa hiyo inabidi ile nguzo ailete. Baada ya kuileta ile nguzo anatakiwa kusujudu sijda sahwi. Vile vile mtu ambaye kaisahau wajibu katika wajibatu swala tulizozungumza, halafu baada ya kusahau akadiriki akajua kwamba amesahau, akimaliza swala anatakiwa asujudu sijidatu sahwi. Na sijidatu sahwi iko aina mbili, ima iwe ni sijida kabla ya salamu au iwe ni sijida baada ya salamu. Na baada ya sijida tusahau, zile sijida mbili za kusahau, Allahu akbar, unasema subhana rabbiyal a'la, kisha unanyanyuka, kisha unaenda tena Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la.
Ukimaliza hamna tahiyatu tena, ni kutoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, wassalamu alaikum warahmatullah. Jambo lingine ni tuzungumzie pia kuhusiana na somo la salatul maridh, sala ya mgonjwa. Swala ya mgonjwa, wapenzi watazamaji, ni katika swala nyeti ambazo zinaonyesha jinsi Mwenyezi Mungu alivyohurumia umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka swala ya mgonjwa aswali kutokana na vile anavyojisikia. Idha kana alqiyamu yazidu fihi marad, ikiwa kama mtu kusimama, yani kuswali akiwa amesimama kunamzidishia maradhi, basi ataswali kutokana na hali yake yoyote anayojisikia. Ima ataswali akiwa amekaa, au amelalia ubavu wa kulia, au amelalia ubavu wa kushoto, au amelalia kichwa chake usogo, au kalalia mgongo, au amelala kifudifudi. Almuhimu ataswali kwa wakati, kwa hali ambayo anayojisikia. Na kuhusiana na kurukuu au kusujudu, atatoa ishara kwa macho au moyoni mwake atakuwa anajua kwamba hapa nipo katika sijida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrahisishia kuswali katika mazingira yoyote ambayo anayojisikia. Wapenzi watazamaji, hatuna udhuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hatuna udhuru, hatuna udhuru kabisa. Yaani we mgonjwa hutaleta udhuru siku ya kiyama kwamba mimi sikuswali kwa sababu nilikuwa naumwa, nilikuwa siwezi kusimama. Swali ukiwa umekaa, kama huwezi kukaa, swali ukiwa umelala, kama huwezi kulala, swali ukiwa umeegemea kitu, au swali vyovyote, swali ukiwa kwenye kikiti, swali ukiwa vyovyote utakavyokuwa swali. Kwa hiyo huna udhuru wa kuacha kuswali, na tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru. Pia miongoni mwa jambo lingine muhimu sana ni swalatul musafir, swala ya msafiri. Swala ya msafiri wanachuoni wametofautiana kwanza kuhusiana na masafa ambayo mtu anasafiri ili kuweza kuswali kupata hiyo fursa ya swala ya safari. Wanachuoni wengi wamezungumza kwamba inatakiwa safari iwe imeanzia kilomita 85. Swala iwe imeanzia kilomita 85. Yaani mtu kama amesafiri umbali kutoka kwake mpaka kilomita 85, anaweza sasa akapunguza au akakusanya swala kama ilivyokuja taratibu za swala ya msafiri. Lakini kauli ambayo ina nguvu katika hizi khilafu kuhusiana na masafa ni kwamba jambo linarudi katika urf, katika desturi na kawaida yetu sisi kwamba mtu mpaka ili awe amesafiri anatakiwa awe ameenda sehemu gani. Kwa hiyo kawaida na desturi ndizo ambazo zitakazoweka tahdid, zitaweka mipaka ya muda ambao mtu anatakiwa yani sehemu ambayo anatakiwa aende ili iwe ni safari. Kwa hiyo kunakuwa kuna tofauti baina ya kasafiri au kaenda. Kwa hiyo kasafiri na maana kweli ni safari. Ameenda tu sehemu fulani na maana ile sio safari. Kwa hiyo ni hivyo. Na pia utaratibu wa kuswali swala ya msafiri, mpenzi mtazamaji, ni kwamba uko katika aina mbili. Jambo la kwanza, swala ikikukuta kabla hujasafiri, basi hairuhusiwi wewe kusafiri, hairuhusiwi kuswali swala ya safari. Yaani kabla hujasafiri swala ikakukuta, hata kama umesafiri hujaiswali, ukiwa safarini utaiswali kwa ukamilifu, kwa sababu swala ilikukuta ukiwa safarini. Vile vile ukitoka safari ukafika nyumbani na swala ikakukuta ukiwa safarini, hukuiswali mpaka ukafika nyumbani, basi ukishafika ile ofa inakufa, utaswali swala ya mtu ambaye yuko nyumbani. Hicho ni kipengele cha kwanza, naomba tuzingatie. Na kipengele cha pili, wapenzi watazamaji, ikiwa kama mtu anasafiri basi swala ikamkuta katika safari, anatakiwa aswali katika hali kuu mbili. Hali ya kwanza, akusanye zile swala, akusanye swala mbili mbili zenye, akusanye swala mbili mbili na atakusanya adhuhuri na alasiri katika wakati wa adhuhuri, na atakusanya magharibi na isha katika wakati wa magharibi, na alfajiri haikusanywi, alfajiri inaswali peke yake, inaswaliwa peke yake. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya kukusanya, yani kuswali kwa kukusanya. Na huku kukusanya kuna tofautiana katika kuswali. Kuna mtu anakusanya zile swala halafu anaziswali kamili, na kuna mtu anakusanya zile swala na anaziswali kwa kupunguza. Kwa hiyo inaitwa ni jamu, na ile nyingine inaitwa ni jamu wa taksir. Kwa hiyo mtu anayeswali kwa kukamilisha, na maana ataswali adhuhuri na alasiri rakaa nne nne. Rakaa nne nne inajuzu. Na magharibi ataiswali rakaa tatu, na isha ataiswali rakaa nne katika wakati wa magharibi. Na maana ikifika muda wa alasiri huyu msafiri atakuwa yeye haswali tayari kwa sababu ashatanguliza swala. Ikifika muda wa isha atakuwa huyu msafiri hana swala kwa sababu tayari ameshatanguliza kuswali swalatul isha katika kipindi cha magharibi. Nadhani tumefahamu hapo.
Kipengele cha tatu kinachofuatia ni kwamba msafiri anaweza kupunguza rakaa ile swala yenye rakaa nne nne akaswali rakaa mbili mbili. Mfano adhuhuri akaiswali rakaa mbili badala ya kuswali rakaa nne. Alasiri akaswali rakaa mbili badala ya kuswali rakaa nne. Lakini maghrib kwa kuwa ina rakaa tatu hairuhusiwi kupunguzwa, itaswaliwa kama ilivyo. Swala zinazopunguzwa ni zile ambazo ni rubaia, zina rakaa nne nne. Kwa hiyo adhuhuri inapunguzwa, alasiri inapunguzwa, isha inapunguzwa. Kwa hiyo wewe msafiri sasa umetoka pengine Dar es Salaam na basi kuelekea Tanga mfano. Kwa hiyo ulipofika labda pengine area za Bagamoyo na nini, muda wa swala ukafika, unataka kuswali, unayo haki ya, ikiwa ile swala ni adhuhuri mathalan, kwa mfano ni adhuhuri, unayo haki ya kuswali adhuhuri raka mbili. Ukimaliza kutoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, unakimu tena, unaswali swala ya alasiri raka hizi mbili. Kwa hiyo unakuwa umeswali raka mbili mbili, yani unakuwa umeswali adhuhuri raka mbili, alasiri raka mbili, badala ya kuswali raka nane, adhuhuri raka nne na alasiri raka nne. Hiyo ni ofa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Lakini pia unaweza wakati huo huo unaweza ukaswali labda ukasema mimi sitaki kuswali sasa hivi adhuhuri, alasiri, adhuhuri na alasiri nitaziswali katika muda wa alasiri. Kwa hiyo ile saa 7 wewe unalala tu, ikifika mpaka saa 10 basi utaswali adhuhuri kwanza rakaa mbili na kisha utaswali alasiri rakaa mbili. Kwa hiyo hizi picha mbili zinaitwa jamu taqdimin. Ikiwa kama utaswali katika wakati wa dhuhuri ni kukusanya kwa kutanguliza, na kama utaziswali wakati wa alasiri zinaitwa ni jamu taakhiri, ni kukusanya kwa kuchelewesha. Kwa hiyo msafiri anayo khiari ya kufanya kama hivyo anavyotaka. Na aina nyingine ya swala ya msafiri ni kwamba adhuhuri unaiswali rakaa mbili katika wakati wake na alasiri utaiswali rakaa mbili katika wakati wake. Hiyo nayo pia inajuzu. Kwa hiyo kama tulivyozungumza katika adhuhuri na alasiri, vile vile katika salatu al-maghrib na salatu al-isha. Kwa hiyo unayo khiari ya kuswali swala ya magharibi na isha pamoja katika kipindi, katika muda wa magharibi, na unayo khiari ya kuswali magharibi na isha katika wakati wa isha. Kwa hiyo ukiswali wakati wa isha ina maana magharibi utakuwa huna kitu, na ukiswali wakati wa alasiri ina maana adhuhuri wewe utakuwa huna kitu. Wa hakadha ndugu zangu katika imani. Na hii ndugu zangu katika imani ni madhahir min madhahiri taysir lidini na alhanif. Na hii ni moja katika vitu vinavyoonyesha wepesi wa dini yetu tukufu. Na hii ndio swala kwa ufupi ya msafiri. Na msafiri ndugu zangu katika imani anaswali popote na mazingira yote. Kama anaudhu kwenye basi anaswali akiwa amekaa kwenye siti yake. Kwa hiyo atatolea ishara tu katika rukuu, mfano kama hivi ndio yuko kwenye siti, hapa atakuwa yuko kwenye kisimamo, amekaa kwenye kiti chake, Allahu Akbar, anaenda rukuu, anasema adhkari kama kawaida, sami Allahu liman hamida, kama kawaida, anaenda kwenye sijida, anainama. Kwa hiyo anatofautisha kuinama kwenye rukuu na kuinama kwenye sijida. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kutunza swala pindi tunaposafiri. Watu wengi wanaposafiri ni kama vile kwamba yani kalamu ya kuandikia madhambi kwa kuacha kuswali imesimama, yani wamepata ofa ya kutoka kuswali, na hii ni ghalat, na hii ni kosa, ni dhambi. Kuacha swala ni ukafiri, ni kabiratu min kabairi dhunubi. Tumuomba Mwenyezi Mungu atunusuru, na Mwenyezi Mungu ameturahisishia. Vile vile umekwenda, umesafiri, ukafika unapokwenda na utarudi nyumbani kwako, bado uko katika hukumu ya msafiri. Unaweza ukakusanya swala au ukaziswali kwa kuzipunguza kwa muda ambao uko katika ile sehemu mpaka utakaporudi. Ikiwa kama unarudi ukapata tatizo ambalo hujui litamalizika lini, na hilo tatizo liko nje ya uwezo wako, bado utaendelea kuswali sala ya msafiri mpaka lile tatizo litakapoondoka na utakaporudi. Kwa hiyo ni sheria kwako wewe kufanya vile ambavyo unavyoona, na dini yetu imeturuhusu jambo hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika Hijjatul Wadaa alifanya hivyo, alikusanya kwa muda ambao alikuwa Maka, kisha karudi zake Madina, na zimethibiti dalili nyingi tu. Kwa hiyo ni fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Kisha ndugu zangu katika imani, swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa ni swala ambayo Asema hiya afdalu min adh-dhuhri, ni swala ambayo ni bora kuliko ni swala ya dhuhuri. Wa hiya salatu mustaqilla, nayo ni swala ya kipekee inayojitegemea. La dhuhura maksura, la dhuhura maksura, sio kwamba eti ni ya dhuhuri iliyofupishwa, hapana. Fala tajuzu arbaa, haijuzu kuiswali swala ya Ijumaa kwa rakaa 4, haijuzu. Wala tanaqidu biniyati dhuhuri, wala swala haiswaliwi, haiswihi kuiswali swala ya Ijumaa kwa nia ya dhuhuri abadan. Wala yajuzu jamuha, wala haijuzu kuikusanya swala ya Ijumaa na swala zingine. Kwa yule msafiri ambaye anayetaka kukusanya, kwa sababu msafiri swala ya Ijumaa sio wajibu kwake yeye. Kwa hiyo badala ya Ijumaa ataswali adhuhuri. Kwa hiyo akitaka kukusanya atakusanya adhuhuri na alasiri, wala hakusanyi Ijumaa na nini na Ijumaa na alasiri. Hawezi kukusanya Ijumaa na swala nyingine ya faradhi. Kisha swala hii ndugu zangu katika imani ni wajibu kwa wanaume na si kwa wanawake. Lakini wanawake wakienda kuswali wanapata thawabu kama kawaida, na hili tumepita tukizungumza, tumeshalizungumza katika vipindi vilivyopita. Miongoni mwa swala pia ambazo Muislamu anapaswa kuziswali ni alwitri, swala ya witri, nayo ni sunna ambayo ina nguvu sana. Na swala ya witri muda wake inaanza kuanzia baada ya salatul isha mpaka mwisho wa alfajiri kuchomoza. Yani alfajiri kichomoza, swala ya witri inakuwa imekwisha. Na swala ya witri inaswaliwa hesabu isiyogawika kuanzia 1, 3, 5 mpaka kuendelea. Lakini swala ya witri mtu kama utaswali raka 11 unakuwa unaswali raka 2 unatoa salamu, raka 2 unatoa salamu, alafu unamalizia ile witri ya mwisho ile moja ndio unaimalizia. Lakini mtu anaweza akaswali raka 1. Na ambayo imezoeleka na ina nguvu zaidi pia ni kuswali swala ya witri rakaa 3. Na hii rakaa 3 kama utaiswali na hiyo wanaita ni adna al-kamali, ni ambayo iko karibu na ukamilifu wa swala ya witri rakaa 3. Kama utaiswali rakaa ya kwanza utasoma suratul A'la ambayo ni sabbih isma rabbikal a'la, na rakaa ya pili utasoma suratul kafiruna ambayo ni qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, na rakaa ya tatu utasoma moja katika muawidhat, ima suratul ikhlas au suratul falaq au suratul nas, na au utaweza kuzisoma zote. Lakini pia baada ya kumaliza rukuu ya mwisho katika rakaa ya mwisho ya kunuti ni sunna kusoma katika rakaa ya mwisho ya witr ni sunna kusoma kunuti. Kwa hiyo unaweza kusoma kunuti kwa sauti ukiwa umenyanyua mikono. Kisha ndugu zangu katika imani, tukiingia moja kwa moja baada ya kumaliza kunuti, tuingie katika masala mafupi ya janaza. Tafsilul mayit almuslim, kumuosha maiti Muislamu na kumvika sanda, wa salatu alayhi, na kumswalia, wa hamluhu wa dafnuhu, na kumzika na kumbeba pamoja na kumzika. Asema yote haya faradhun kifaya, ni faradhi ambayo ni ya kutoshelezeana, bimaana Waislamu wakiyafanya baadhi basi madhambi yanaondoka kwa watu wengine. Kwa hiyo si jambo ambalo linafanywa na watu wote, bali ni watu wachache, na ndio maana kwenye msiba wanaingia labda pengine watu watatu wanne, wanaenda kumuosha, wanamvika sanda, wanamtoa, kisha watu wengine wanaswalia na kumbeba na kwenda kumstiri. Asema illa shahidul harbi, isipokuwa shahidi aliyekufa vitani, yeye huyu fa innahu la yughsal, haoshwi wala havikwi sanda, bali anazikwa na bali inajuzu kumswalia na kuzikwa kama alivyo, kwa sababu sehemu zake zilizoathirika kwa vita siku ya Kiyama atafufuliwa zikiwa zinatoka harufu nzuri. Lakini pia ndivyo ambavyo tulivyofundishwa kwa mashahidi waliokufa fi sabilillah wafanyiwe hivyo. Ndugu zangu katika imani, tukianza kabisa na swala la kuosha, na tulizungumzie kwa ufupi kidogo, ni kwamba mambo ambayo ni muhimu kuwa nayo wakati wa kuosha ni kwanza kabisa kuna vitu ambavyo vinatakiwa uviandae katika kuosha maiti, ikiwemo mkasi mdogo ambao mkasi huo utautumia labda kama uwezekano wa kuvua nguo kwa maiti kwa njia ya kawaida haikuwezekana, utamvua hizo nguo kwa kutumia mkasi. Utachana upande wa kulia na upande wa kushoto, zile nguo utazikunja alafu utazinyofoa. Na njia ya pili utakuwa na kamkasi kadogo ambako katatumika katika kunyolea au kupunguza nywele za ndevu za mustache zinazoota juu ya mdomo wa juu, ikiwa zitakuwa ni ndefu. Kuna baadhi ya watu wao huwa wanafuga zile ndevu, kwa hiyo unazipunguza. Baada ya hapo unakuwa na kitambaa kinachoitwa kitambaa unachokizungusha kwa ajili ya kumstanjisha yule mayit, unakuwa umekiandaa. Lakini pia si hilo tu, baada ya hapo lazima uwe na marashi ambayo baadaye ukishamaliza kumuosha Utaweza kumpaka yale manukato. Lakini baada ya hapo pia kuna vitu ambavyo vinatakiwa uwe navyo kama vile sidir na kafur. Sidir ni mkunazi na kafur ni aina ya marashi fulani ambayo yanachanganywa na maji. Baada ya hapo unakuwa na ndoo mbili, ndoo ya mkunazi na ndoo ya sidir, unachanganya. Sehemu ambazo hazipatikani mkunazi kwa wingi, basi sabuni ndio inakuwa nafasi yake. Kisha yule mayit analazwa. Baada ya kuwa amelazwa, vitu ambavyo vinavyotakiwa ni kumlainisha viungo vyake kwanza. Unalainisha viungo vyake vinakuwa laini, na kama itakuwa pengine ni katika wale ambao waliopelekwa mochwari wakaenda kuwekwa kwenye zile barafu, mara nyingi wanatoka ile mayit wakiwa wameganda, wamekauka, lakini wanawekwa kabla hawajaingizwa mle wakiwa katika hali nzuri. Kwa hiyo ataoshwa vile vile, yani ile swala la kunyoshwa viungo itakuwa kidogo ni uzito kwake yeye. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kulainisha viungo. Baada ya kulainisha viungo, yule mayit atanyanyuliwa nusu mkao, alafu atafinywa finywa kidogo kwenye tumbo. Yule mwoshaji atachukua kitambaa ataweka kwenye mkono wake, atafunga baada ya kuvaa gloves, atafunga kile kitambaa juu yake, alafu atainua ile sitra, alafu atamiminwa maji kwa ajili ya kumchambisha kama kutakuwa kuna chochote ambacho kimetoka. Baada ya hapo yule mayit atatawadhishwa udhu wa kawaida wa kuswali. Baada ya kutawadhishwa udhu wa kuswali, ataoshwa, yule ambaye anayeosha atavaa kitambaa kidogo kwenye kidole shahada na kumsukutua na kuosha mapua yake na kuosha uso wake. Uso ataosha mpaka usawa wa ndevu kama vile udhu wa mtu ambaye anayeswali. Baada ya hapo mayit ataanza kuoshwa kuanzia kwenye kichwa. Kwa hiyo kama ni sabuni, atarowanishwa kichwa chake na kupakwa maji kwenye sabuni, kwenye kichwa na kumwagiwa maji. Baada ya hapo kichwa kishamalizika ni kumwagia maji kawaida na kumpaka sabuni na kuondoa povu la sabuni na kumkausha. Kumkausha mayit ni kuchukua kitambaa au sitra mpya, shuka, taulo na kutoa ile ya mwanzo. Na kitu ambacho ni cha msingi katika kuosha ni kuangalia kutokuonekana tupu ya mayit. Ni haram, thumma ni haram mwanamke kuonekana tupu yake. Kwa hiyo baada ya hapo anaenda kwenda kukafiniwa. Kabla hajakafiniwa yale marashi yanatumika katika kuosha sehemu zake ambazo zilikuwa zinatawadha, sehemu ambazo zilikuwa zinaswali, kuanzia paji la uso na pua likiwemo na viganja vya mkono na magoti na kwenye ncha za vidole vya miguu. Hivyo ndio viungo saba ambavyo vinavyosujudu, vinapakwa yale marashi ikraman, kwa kuvitukuza kwamba sehemu ile ilikuwa ina sujudu. Lakini hapa nyuma kidogo, baada ya kuwa amemaliza kuosha kwa sabuni, ile kafuri ni josho moja tu ambalo anamiminiwa juu yake na linaleta harufu nzuri, na miongoni mwa faida zake pia linasaidia kukaza mwili kushikana. Lakini pia miongoni mwa faida za kafur ni kwamba inazuia wadudu kumshambulia haraka pindi atakapowekwa katika kaburi lake. Kwa hiyo katika kuosha, katika kumkafini yule mayit ni rahisi sana kumkafini. Zile sanda, kama aliyekufa ni mwanaume, mwanaume anazikwa katika nguo mbili au tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa katika majamvi matatu, yani katika nguo tatu zile alizikwa katika nguo tatu. Lakini sisi mara nyingi tunaweza pia tukawa tunazika katika nguo mbili kulingana na hali, lakini inapendeza akizikwa katika nguo tatu kama alivyozikwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kukafiniwa. Alikafiniwa Mtume katika nguo tatu. Ama mwanamke sanda yake ina nguo tano. Nguo ya kwanza, yani anayekata sanda ya mwanamke ana khiari, ima akate sanda zile yale mashuka yale yawe mawili, alafu akate blouse, alafu akate sketi na ushungi wake. Kwa hiyo wakati analazwa yule mayit juu ya sketi yake ya juu, halafu na juu ya blouse yake, alafu inachukuliwa nguo juu kule inaingizwa kwenye kichwa chake na ushungi wake. Kwa hiyo mwanamke ambaye asiyevaa stara anapokuwa amekufa, anavaa niqabu, anavishwa kwa lazima, uso wake lazima ufunikwe. Subhanallah. Mwanamke anakimbia hijab, lakini anapokufa anavishwa hijab kamili. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, ile sketi inatolewa. Kwa hiyo zinaandaliwa nguo tatu, yale mashuka matatu pamoja na blouse na ushungi wa kichwani. Kwa hiyo maiti atakapoingizwa, ile blouse inafunguliwa sehemu moja, anadumbukizwa kile kichwa chake, alafu ile blouse inakuja inafunika kifua chake. Baada ya kufunika, na ushungi wake unafuata, kwa sababu ushungi unakuwa umefungwa upande wa hapa na uzi kidogo, alafu unafunikwa tu hivi, alafu anafunikwa zile shuka tatu zinazofuata. Katika namna ya kufunika zile shuka, anaanza upande wa kulia, ile shuka ya kulia inaenda mpaka kushoto, alafu inatoka hii ya kushoto ya mwanzo inakuja kulia. Alafu wale ambao waliokuwa wanaosha wanaichomoa ile stara ambayo ilikuwa inamstiri yule mayiti. Baada ya hapo inafuata shuka ya pili, shuka ya tatu. Ikishamalizika anafungwa yule mayiti kamba, zile kamba kuanzia katikati ya kifua kisha kwenye miguu na kisha kwenye kichwa. Baada ya kwenye kichwa hapa anaweza kufunguliwa kama kutakuwa kuna watu ambao ni ndugu zake wanataka kuja kumtolea salamu na kumbusu uso wake kama alivyofanyiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ndugu zangu katika imani, maiti anafunikwa, inabakia marhala ya kuswaliwa. Kuswalia maiti ni rahisi. Mwanamke na mwanaume wanaswaliwa kama kawaida, na takbira ambazo za swala ya maiti ni takbira nne. Takbira ya kwanza Allahu Akbar ni kusoma alhamdu bila kusoma dua yoyote, unasoma suratul Fatiha tu, alhamdulillah rabbil alamin mpaka mwisho. Takbira ya pili unamswalia Mtume. Takbira ya tatu unamwombea dua mayiti, dua unayoitaka kwa kuanza na Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wakrim nuzlahu wasi mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbaradi wanaqihi min adh-dhunubi walkhataya mpaka mwisho. Takbira ya mwisho ndugu zangu katika imani haina dua yoyote na ni takbira ambayo ya kutolea salamu. Kwa hiyo Allahu Akbar ya mwisho, kisha assalamu alaikum warahmatullah, salamu upande mmoja tu. Hii ndiyo swala, hii ndiyo namna ya kumosha maiti na kumkafini na kumvika sanda. Ni vitu ambavyo ni vyepesi na Uislamu umevifundisha, na mtu ambaye anayetaka kufaidika zaidi, tumerekodi video ambayo inaonyesha matukio moja kwa moja, iko kwenye YouTube kwa kuandika namna ya kuosha maiti. Namna ya kuosha maiti inakuja website ya Al-Yaqin ambayo iko chini ya Wizara Shughuli Al-Islamia wal Awqaf wa Da'wat wal Irshad ambayo iko chini ya kituo cha Markaz Ad-Da'wa Tawia Jaliyat ya Ummul Hamam. Utaona practice na unaweza ukafanya mwenyewe. Ni taaluma ambayo haitakiwi kwa mashekhe peke yake, bali watu wote wana haki ya kujua namna ya kuosha, namna ya kuvika sanda na namna ya kuswalia. Ndugu yangu katika imani, tuishie hapa katika kipindi chetu. Nikualike tena katika kipindi kinachokuja. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi.